Ikiwa imesalia takriban siku moja na masaa kadhaa kabla ya fainali ya kwanza kabisa ambapo inazikutanisha timu kubwa, timu kongwe kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club Mkwakwani Tanga kwa mara ya kwanza, na mara ya kwanza hiyo ni majira ya saa 1 usiku ambapo burudani hiyo itashuhudiwa. Je, Simba anaenda kuvunja mwiko kwa kuchukua ubingwa huu baada ya kupoteza ndani ya miaka 2, ama treble tunaanza kuihesabu kuanzia msimu huu? Eneo moja la kujidai kabisa hapa Tanga. Nimefika zangu, niko na GODY YANGA, birthday boy. Happy birthday my brother, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear GODY, happy birthday to you. Mwanangu kula hii hapa. Heri ya siku ya kuzaliwa.
Shukran sana mwanangu Pablo. E bwana, leo ni moja kati ya siku bora sana kwangu.
Kaka, siku yako bora, umekuja kuila Tanga Beach, eh?
Watu waliniambia bwana, sasa inakuwaje wewe uko Tanga na birthday si wanao wote tuko Dar es Salaam? Nikasema kuna wanangu wengine bado wako huku Tanga, tena wananchi.
Ndio.
Ina maana wananchi ndio familia kubwa kuliko familia nyingine. Kwa hiyo niko Tanga na nafurahia siku yangu ya kuzaliwa leo na wananchi. Yaani unaona shazi lile lote pale akina Kevo, akina Helen, wote akina Lwatani, wewe mwenyewe ndugu yangu utakuwepo pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo leo tutafurahi kwa pamoja, tutakula, tutaenjoy.
Kabla hatujagusia moja kwa moja fainali ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, muda mfupi tu, muda mchache uliopita TFF wameweza kuingia mkataba wa miaka 5 na NBC. Mkataba huo ambao una jumla ya bilioni 32.6. Bwana, taarifa hizi umezipokeaje?
Bwana, moja kati ya taarifa bora kwenye mpira wetu ni uwekezaji wa namna hiyo. Unajua mimi hamna kitu na feel kama kuona watu wanakuja kuweka pesa zao kwenye mpira. Bilioni 30 ni hela nyingi sana. Kwa watu wa benki wana uwezo wa kuizungusha kwenye mikopo, wanaweza wakazungusha kwenye biashara na nini, wakapata faida kubwa sana. Lakini wameona sio sawa, lazima waujali mpira wetu. Na wallahi katika vitu ambavyo mimi napenda ni watu ambao wanakuja kuwekeza basi wapewe thamani yao. Sio mtu anakuja kuwekeza kwenye mpira alafu anaonekana si mali kitu. NBC ni moja kati ya mageuzi makubwa sana kwenye mpira. Hii mara ya kwanza wakati wameingia kwenye ligi wameweka fedha nyingi, lakini unaona mshindi namna ambavyo zawadi anapata, timu zimekuwa zinajiweza sasa hivi, yani huwezi kwenda kucheza na Mashujaa ukawachukulia poa. Unaona timu za mikoani sasa hizi wanasajili wachezaji wa kigeni, ilikuwa si zamani, yani timu za mikoani wao wanamiliki wachezaji wazawa tu, lakini sasa hivi namna ambavyo watu wanawekeza kwenye ligi kama NBC, wakija wale Azam, vile ambavyo wanaingia wanasaidia zile timu zinakuwa imara. Sasa hivi huwezi kuzinunua timu. Kilichobaki sasa hivi kwenye uwekezaji huu, wao wanawaangalia tu marefali ili na wao wasiwe wananunulika. Zamani watu walikuwa wananunua timu, sasa hivi timu hainunuliki, wanaonunulika ni marefali. Kwa hiyo uwekezaji kama huu uende ukawafeve sasa wale marefali, wawalinde TFF, yani waijue namna gani ya kuishi na marefali ili mradi ligi yetu inavyochezwa watu wa enjoy football. So watu wanaenda viwanjani alafu wanakutana na mipira ambayo yani timu hii imejiandaa, timu hii imejiandaa, alafu refa anaamua tu kwamba timu hii ni ibebe mpaka ifike hapa. Ile kitu sio poa. Kwa hiyo fedha hizi zinazowekezwa basi ziende zikawasaidia na marefali kidogo, mpira uchezwe kwa haki, watu enjoy football.
GODY YANGA, watu wanasema kwamba no Pacome, no Jesus Ducapel Moloko. Wachezaji ni wengi sana, Hafiz Konkoni, wote hao hawakuhusika katika nusu fainali ya kwanza na tayari wapo mazoezini na wengi wao wakiwatarajia kuwaona. Kwa aina ya mpira ambao uliushuhudia siku ya jana kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate, umeanza kwa kutabasamu, kiashirio chake ni kipi?
Yani nimepata furaha sana kuiona ile mechi ya jana. Ile mechi ya jana kwanza imetugea furaha wananchi, lakini imewapa huzuni Madunduka. Unajua Madunduka walikuwa wanapiga kelele zile wiki za usajili mpaka kufikia kilele cha Madunduka Day. Yaani chote kile walikuwa na furaha. Lakini kuingia kwa mchezo ule ambao jana wameucheza sasa wa kimashindano rasmi, wameiona timu yao kwa uhalisia. Ile timu ni ile timu ambayo unaagiza bidhaa Google, yani unaagiza bidhaa mtandaoni, Alafu bidhaa ile inayoletwa na ile picha iliyotumiwa mtandaoni ni vitu viwili tofauti. Jana tumeiona Simba halisi, yani wale ndo madunduka original. Mpira dakika 90 wanatafuta kwa tochi, yani wanashambuliwa wao. Mipira yote inatoka nyuma, itoke kwa kusafiri, kwa kutembea chini. Mipira inabutuliwa, watu wanaanua. Yani madunduka jana walikuwa wanashangilia kuokoa watu. Wenzao Singida walikuwa wanaonekana ndo kama ndo timu kubwa. Yani unaangalia Singida, unaangalia na Simba, unaona Singida ndo timu kubwa ambayo inacheza, ina possess, wanaondoka nyuma, wanapiga pasi, wanatafuta magoli, mpaka wanapata goli, mpaka linakataliwa, linafanywa kwa offside. Sasa madunduka wale nimewatafakari, nikasema hawa Jumapili wanatafutia lawama. Naamini siku ya Jumapili itakuwa na, inawezekana itakuwa ndo siku yetu ya kulipa kile kisasi cha mabao 5 kile
Mkwakwani, kwamba historia mpya zote zinaandikwa hapa. Fainali ya kwanza Mkwakwani, Simba na Yanga kukutana, kuchezwa saa 1 usiku, goli 5-0
ndani ya mkoa wa Tanga.
na kuchukua ngao ya jamii mara ya tatu mfululizo,
3 mfululizo. Tena tunachukua kwa mtu mmoja tu. Tunachukua ngao ya hisani kwa madunduka mara 3 mfululizo. Yaani hana wa kumlaumu kwamba labda umepata ngao umemfunga nani, umemfunga Singida, umemfunga. Hapana, yani ngao zote tunachukua kombe mikononi mwa Simba. Hiyo ndo furaha yetu. Kwa hiyo Jumapili pale patakuwa na furaha kubwa, na naamini kwa kikosi cha madunduka nilivyokiona mimi. Kaka, umemwona Kevin Kijiri jana ambavyo alivyokuwa na flow kwenye upande wake. Yaani anamkaba Onana, Onana haonekani mpaka anakasirika, anapiga piga vikumbo, anaenda anashambulia, anamwacha Shabalala, anagalagala, anagalauka, anapiga mijalo. Sasa ukimwangalia Kijiri, alafu ukimwangalia Yao Yao fundi wa mpira.
ndio jina lake.
Yao Yao fundi wa mpira. Namna ambavyo ana flow, alafu ukimwangalia Kijiri anavyo flow. Yaani Kijiri, yani Yao Yao mmoja ni Kijiri 10. Ndio anaingia kwenye uwezo wa Yao Yao. Kwa hiyo ukiangalia ile Simba namna ambavyo Shabalala anacheza na yule Onana, kwa sababu yule Onana unajua saidi kukaba. Alafu yule Onana anapenda kuonekana kwamba anampiga mtu chenga atengeneze clip za YouTube. Kwa anaweza akapewa mipira 10, 9 akapiga chenga akakosea. Mmoja ndo akafanikiwa, mashabiki kule jukwani walivyo na wao kidogo matatizo wakashangilia lile tukio. Hawajui kwamba yule ndo anachelewesha ushindi. Kwa hiyo kule kwa Yao Yao. Alafu ukiangalia na winga yake itakuwa ndo Max Nzengeli, itakuwa na balaa. Yaani kule ndo kuna magoli, yani atatengenezwa magoli si chini ya 3 upande ule. Upande huu Alomalisa Mtambala ambao winga yake anaweza ikawa Faridi Musa Maliki au anaweza kawa Skudu Makudubela Mwanuka. Au usishangae akacheza winga yake Nixon Kibabage. Hiyo pia inawezekana. Huku ujue nako kuna balaa, kuna goli mbili zinaenda kutengenezwa upande huu. Alafu pale kwa Stefano Aziz Ki pale side 10, kwa namna ambavyo siku hizi amekuwa na balaa kubwa. Kwa hiyo pale Stefano akicheza side 10, alafu striker akiwa Kennedy Musonda au akiwa yule nani huyu mchezaji mpya striker nani anaitwa Hafidhi, akicheza Hafiz Konkon pale juu, wallahi Madunduka kama tumewaacha.
Hafiz. Pengine watu walikuwa na hofu kidogo baada ya Nabi kuondoka. Gamondi amewashika wapi wananchi?
Gamondi ametushika sehemu moja tu, yani mpira wake ni wa haraka na unaona timu inavyoenda mbele kwa haraka. Yani kwa Nabi ilikuwa timu ina flow taratibu, pasi zinaondoka taratibu, zitapigwa hata pasi milioni 10, lakini tutaenda golini, tutafunga goli moja, timu itakuwa imeridhika. Lakini kwa Gamondi yeye anataka migoli, yani muokoe, mfanyaje? Unaona ile mishuti alikuwa anapiga nani Mzize, yani ile mishuti anapiga Mzize, wengine wamepiga unaona zilikuwa zinapaa, lakini zote zile zilikuwa ni dalili kwamba mwalimu amefundisha nini.
Mzize.
Unaona kile kitu ambacho amefundisha mwalimu. Tofauti na madunduko, unaona mwalimu wao uelewi anafundisha nini timu, mpaka iwepo na Chama ndio inacheza. Ikimkosa Chama timu haichezi, hiyo sio timu. Ina maana wale wanacheza kwa mchezaji mmoja mmoja, wacheze as a team. Pale mwalimu hawana. Sisi unamuona kabisa Gamondi kuna kitu amekiingiza na kina utofauti na kile ambacho kilikuwepo kwa Profesa Nabi. Kwa hiyo Gamondi alipotushika sisi ni kwenye kucheza pasi fupi fupi za haraka haraka, alafu timu ikishavuka mstari, namna ambavyo unaona tuna press juu, hata kwenye kukaba tunakabia juu, si hatukabii ndani, si tunakabia juu. Mzize anafanya pressing, ukifanya makosa akikunyang'anya. Jana kama uliona madunduka, zile beki zao za kati zilikuwa na makosa sana, zinacheza na majukwaa. Inonga anacheza na jukwaa na yule mwingine Chemalone anacheza na jukwaa. Yalivyokuwa yanatokea makosa, Unaona Chemaloni akitaka kufinya anacheza 1-2 na striker za Singida Big Fountain Gate. Inonga ndo kama vile unaona analizua wakina Ambundo tu wenyewe wameshindwa kutumia nafasi, lakini Ambundo kaachiwa na Inonga mipira zaidi ya mitatu yani ya kwenda kuscore. Sasa kwa namna ile ukimwachia Max Nzengeli, ukimwachia Kennedy Musonda Bulldozer, ukimwachia huyu Dogo Janja, tunahesabu kaka, tunahesabu kila saa, yani kule jukwani tunahesabu.
Tumalize burudani ya Jumapili, itakuwa ni aina gani?
Kwanza mimi naamini burudani itakuwa kwa ajili ya wananchi na wananchi ndio watakaostarehe, kwa sababu hata viingilio ambavyo vimewekwa ni rafiki kwa washabiki wa Young Africans, na ndio maana tulikuwa tunasema wiki ya mwananchi kiingilio shilingi 10,000 mzunguko, njoo uenjoy football. Huwezi kuiona Young Africans kwa kiingilio cha shilingi 3,000, ila madunduko kwa sababu wamezoea kuiona timu yao kwa 3,000. Sasa kiingilio cha mzunguko 20,000 ndio alichokiweka TFF, ina maana VIP 30,000. Utachagua sasa madunduka kwa sababu hawajazoea kuingia mzunguko kwa hata 7,000, wao wamezoea 3,000, wamewekewa ghali 5,000. Ina maana hiyo siku itakuwa ni siku ya wananchi kwenda kuiona timu yao, kwenda kuwasulubu madunduka. Wananchi kinachotakiwa mpaka sasa hivi ni kuzitakanya zile tiketi. Yaani tunazitakanya, tunazikusanya, tunazikusanya, tunazimaliza wenyewe. Tunaenda pale kuenjoy Young Africans, kuenjoy watu wanavyopiga ule mpira mwingi, tunavyowanyanyasa madunduka. Hiyo ni maana yangu. Madunduka najua watakaoingia watozidi watano. Wanaweza wakaingia wale watatu ambao watakaopewa tiketi na viongozi wao, tofauti na hapo watakaolipia hakuna. Kwa sababu hawajazoea, wameshazoea tiketi za shilingi 2,000. Yale ni manyanyaso. Niliyasema kwamba itatokea siku tutaenda kwenye mpira wetu, tutakuwa tunaangalia mpira ghali. Nani atakuwa amezoea viingilio? Ni mashabiki wa Young Africans ambao tumeshazoeshwa na viongozi wetu. Na ndio maana nawapigia makofi viongozi wetu kwamba mlichokifanya kwenye wiki ya mwananchi kwenye viingilio, mmetufanya kutanga tujae sisi. Yaani Tanga sasa hivi ukija waliojaa ni mashabiki wa Yanga. Umeona mashabiki wa Yanga wako huku Tanga Beach Resort. Kuingia hapa sio gharama ndogo, ni kubwa. Kuupata usingizi hapa sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Wenzetu wako huko Hare, sijui wapi huko Mafurunza huko Bonyo. Unajua Tanga nako kuna Bonyokwa, yani ndio walipoenda mashabiki wa Simba, hata picha zao ukiziona wako kwenye maporomoko, yani fulani maudongo udongo mwekundu. Mimi nashangaa Tanga, kumbe kuna sehemu tunaweza tukakaa hivi kama Dar es Salaam. Mambo cameraman unaweza kuonyesha mazingira haya, alafu uwaambie hii ni Dar es Salaam au ni Tanga.
Kama kuna utofauti.
Kuna utofauti kati ya sisi tuliokuja Tanga Beach Resort alafu na wale ambao wako Bonyokwa. Yaani hapa walistahili kuweka kambi hata timu yao, lakini hata timu imeshindwa kuja kukaa huko, timu imekaa Bonyokwa ya Tanga. Wako kule chini kule karibia na waganga wa kienyeji kule, make kule nimesikia kuna waganga wengi walikuweka kambi Simba. Yaani wanaaguliwa muda wote, wanapigwa ndumba tu.
Bwana Godi, shukrani sana.
Kila la heri.
Cheche za GODY YANGA kuelekea fainali. Nikukumbushe tu, hii ni Tanga Beach Resort ambapo tajiri amefikia hapa. Hana baya, ni umakini tuna anakuambia kiingilio 20,000 kwao sio tatizo, na ni wakati kwa wanayanga kujitokeza ili waweze kumiliki uwanja huo. Bado tuko hapa, ngoja tumtafute mtu mwingine ambaye atupe tathmini fupi kuelekea fainali hiyo. Once again, happy birthday GODY YANGA, lakini tumalize tu worldwide tour kutoka Manara TV, tunaenda kutembea duniani kote. Pengine inaweza ikawa channel ya kwanza kwa upande wako kuitazama, kuona nini hasa kinajiri Swaziland, nini hasa kinajiri UK, nini hasa kinajiri United States of America, nini hasa kinajiri entire Ulaya ama pengine popote pale. So stay tuned, kuwa karibu na Manara TV ili uweze kushuhudia. Ushawahi kumuona mbuni wewe? Ushawahi kuona kitu fulani ambacho je kukizoea? Basi kaa karibu na Manara TV. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Super Giant Direct Hanya ananifanya ninang'aa, lakini sura inakataa. Bye bye.